Hivi vitu wameweka huko kwenye mavumbi.
Riski sana Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Yaani jengo linajengwa wameleta vifaa tayari.
Ni riski sana, kwanza uharibifu, lakini hata pia usalama wake pamoja vile vile.
Yaani vimeweka vitu ovyo kabisa.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, tulitoa maelekezo kwamba kama jengo haijakamilika tuwe na store maalum ya kutunza vifaa tiba kulingana na mazingira AC, lakini pia pamoja na kuepuka vumbi.
Kwa nini mmeviondoa kwenye mabox alafu mmevileta humu kwenye jengo lisilokamilika?
Wakati walipoleta hivi vifaa kuna zile kampuni ambazo zilileta wale hii supply wakawa wanahitaji kuviunganisha na kuwajengea uwezo kwanza watumishi ambao wapo kwenye mazingira haya. Kwa hiyo
Kwa nini msingetafuta chumba kimoja pale? Kwa sababu madaktari hamko wote kwenye vyumba vile. Kwa nini kimoja msingehifadhi kwanza hii mitambo ambayo ni delicate kwa mavumbi na hali ya hewa kama hichi hapa? Kama hii, mbona mlivyoidampu hapa?
Mheshimiwa, tutavihamisha.
Hii vumbi zikiingia hizi zinakufa kabisa hivi. Tutakuwa na x-ray kweli?
Mheshimiwa, tutavihamisha tupeleke.
Na hapa mnakwama nini? Fedha mnayo milioni 300, mkurugenzi huko wapi?
Niko hapa.
Hapa unakwama kitu gani? Fedha unayo milioni 300 zimeletwa. Mjenzi yuko wapi? Na mmeacha kulijenga mjenzi. Wewe ndio unajenga?
Ndio.
Ndio mkandarasi?
Hapana, ni engineer wa wilaya.
Engineer.
Ndio.
Mmekwama nini?
Hapa kuna upungufu wa AC na AC, lakini pia kuna upungufu wa vifaa vya milango, vitasa.
Wa nini? Milango mbona haijawekwa? Tatizo ni nini na fedha ipo? Mkurugenzi, milioni 300 ziko wapi?
Mheshimiwa, kwenye vifaa vingine
Mkurugenzi, milioni 300 ziko wapi za EMD?
kwenye ujenzi wa
Nchi nzima tulizipeleka milioni 300 na kila halmashauri iliyopata fedha hii imekamilisha na vimefunguliwa na kazi zinaanza. Nyie Kasulu kwa nini? Uvinza. Fedha iko wapi?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, mpaka hapa jengo lililofikia bado tuna balance kiasi cha milioni.
Kwa nini kazi haziendelei? Na hivi vifaa vimekaa hapa vina miezi miwili, jengo haliendelei. Engineer, mbona msemi?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, tulishaandika mahitaji ya kukamilisha, lakini vifaa bado havijaletwa. Na
Mahitaji mnatoa wapi? Na ni force account.
tunapo
Idara ya manunuzi iko? Nani mtu wa manunuzi? Au yuko kule? Mtu wa manunuzi? Kuna nini mbona mnunui vitu?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa kitengo cha manunuzi vifaa vyote vipo.
Vifaa gani? Vya hapa.
Ndio.
Kwa nini hawataki kujenga? Na nyinyi mnafuatilia mlivyonunua kama vinafanya kazi?
Tunafuatilia mheshimiwa.
Au kazi yenu kununua tuna kudampu tu?
Hapana, ndio maana tuna store hapa na mtunza store.
Hii ndio store.
Hivi sio tunavyonunua sisi, hivi vililetwa, nikadhani ni mgeni.
Kama viko store, hivyo nyinyi mnafuatilia matumizi yake au mnakaza kununua tunakuvidampu tu huko huko wakuu wa idara? Amfuatilii?
Hapana mheshimiwa.
Mkurugenzi, mtu wa manunuzi anasema amenunua kila kitu. Mjenzi yuko wapi? Engineer. Kwa nini hamtaki kujenga?
Nipo vifaa mkuu vipo,
Miezi miwili hapa, vifaa unasema vipo. Mbona mjengi? Mbona mweki milango?
havijanunuliwa.
Mbona mkamilishi?
Vifaa havijanunuliwa bado, tulishaandikia.
Mpe tena huyu. Sema. Vifaa.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, jengo hili lina thamani ya shilingi milioni 300.
Ndio.
Fedha ilikuja na vifaa tulinunua, labda kama kuna vifaa vya ongezeko, lakini vifaa
Hamjawasiliana. Maana hamjawasiliana. Huyu anasema vijanunuliwa, wewe unasema vimenunuliwa. Wewe umenunua umeweka wapi?
labda
Wewe unasema vijanunua. Semeni hapa.
Tuliandikia, baada ya kuandikia maanake vinapeleka ofisi, havijanunuliwa.
Si umesema havijanunuliwa? Wewe unasemaje?
kwanza niweke sawa mheshimiwa, mimi nina kaimu, bosi wangu yupo.
Hata kama una kaimu, lakini wewe si ndio idara ya manunuzi?
Ndio naongea kwa taarifa kama sawa mkuu.
Twende mkakutane huko huko. Mmesaini lini kwa mara ya mwisho?
Ni wiki mbili sasa zimepita tokea
Baada ya kupata taarifa kwamba tunakuja.
nimesaini hizo madokezo, Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Kutoka 2021 mpaka leo mnasaini madokezo mwaka 2023 mwezi wa 9. Engineer, njoo hapa na wewe. Engineer, hili dokezo nalifahamu?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, hilo dokezo nalifahamu Ila ilikuwa ni dokezo la kukumbushia.
La kukumbushia. Kwa hiyo mmeshaandika na kuandika, sasa mnakumbushia.
Ndio. Ndio. Ndio.
Unamkumbushia nani?
Tulikuwa tunaandika kwa mkurugenzi kusudi taratibu ziweze kuendelea na taratibu za manunuzi.
Kwa mkurugenzi. Na ile EMD mnasema umekumbushia.
Vyote tulikuwa tumeambatanisha.
Manunuzi, njoo hapa. Mtu wa manunuzi. Yule dada yuko wapi? Anasema mimi na kaimu tu. Mlishapata hilo dokezo?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, hilo dokezo bado haijanifikia. Kwa hiyo ndio.
Alijafika. Nyie mmeandika huku alijafika. Sema ukweli. Wewe sema ukweli, tusiogope mtu.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, baada ya fedha labda kuja za hizo za miradi yaliandikwa makisio. Kwa hiyo PMU wenyewe tulifanya mchakato na kununua vile vifaa ambavyo vilikuwa vinahitajika kipindi hicho. Kwa hiyo dokezo lingine bado sijalipata.
Maana yake kama hao walishanunua, itakiwa saizi vyote vimetumika na majengo yamekamilika kutoka 2021. Lakini huyo ndio amesema tumeandika dokezo juzi, huyu amesema hatujaliona. Vilivyonunuliwa ni vile vilivyojenga, na sasa kulimaliza jengo hajaona dokezo. Unaondoka tena. Zahanati hapa tumeleta milioni 150 wananchi kwa ajili ya zahanati ya Mwangaza, Mgambo na Kajeje. Zahanati za Mgambo na Kajeje hazijakamilika, ziko kwenye ukamilishaji na fedha zilikuja mwaka 2022 mwezi wa 5. Zahanati hivyo, mnajua ukubwa wa zahanati inahitaji matofali mangapi, bati ngapi zahanati kutoka mwaka 2022? Hata kama ingekuwa Disemba, lakini ilikuwa mwezi wa 5, leo mwezi wa 9 zahanati haijakamilika. Mko serious kweli nyie kuwahudumia Watanzania? Hivyo mnamsikia Mheshimiwa Rais nyie kweli anavyoagiza, na mnajua wajibu wenu ni kutekeleza maagizo ya Mheshimiwa Rais, na hasa ya miradi na ukamilishaji wa miradi, na nataka miradi itumike. Watumishi wa umma wa Uvinza, mmesikia hili? Mkurugenzi, njoo. Hivyo unasikia haya anayozungumza Mheshimiwa Rais wakati wote kuhusu miradi ya wananchi?
Nasikia Mheshimiwa.
Mbona utekelezi? Mbona usimamii? Idara ya manunuzi umesikia walivyohangaika hangaika hapa.
Nimesikia.
Injinia umemsikia anavyohangaika hangaika hapa. Wewe upo toka 2021 umepokea fedha za hospitali ya wilaya bilioni 1 milioni 300, mpaka leo majengo hayajakamilika, na nimekupeleka kwenye msingi pale, umeuona msingi na umekubali kwamba fedha ipo lakini hawajakamilisha, uko kwenye mchakato wa ujenzi kutoka 2021.
Nimesikia.
Are you serious? Tumeleta hapa fedha kwa ajili ya kituo cha Rukoma Sunuka, sijui kama unakujua huko, toka mwaka 2021 milioni 500, Sunuka milioni 400, mko kwenye hatua za ukamilishaji mwaka 2021. Tutafika kweli? Tutafika tukiwa tumechoka? Halafu idadi ya majengo yenyewe haitoshi huko Sunuka huko. Zahanati milioni 150 kwa ajili ya Mwangaza, Mgambo na Kajeje. Mwangaza, Mgambo na Kajeje ukamilishaji. Fedha kutoka mwaka 2022 zahanati. Kwenye elimu, shule ya msingi Mbeni tumeleta milioni 162.9 kujenga vyumba 6 madarasa na vyoo matundu 3, mko kwenye ukamilishaji. Yaani hapa ni ukamilishaji, kila kitu ukamilishaji, kila kitu, yaani mnajenga nusu nusu ukamilishaji. Mkurugenzi, hizi fedha ziko ofisini kwako?
Kwa upande wa vituo na shule, fedha ziko kule kwenye vituo.
Nani anasimamia sasa? Hata kama zikienda huko, nani anasimamia kutoka 2022? Umeenda kwa mara mwisho lini kuuliza kama kwa nini hawajakamilisha?
Mheshimiwa Waziri,
Sekondari Nguruka ya Mpeta milioni 470. Haya, niambie, Mpeta umeshaitembelea kwa mara mwisho lini?
Mheshimiwa, shule ya sekondari Mpeta nilitembelea na
Wako kwenye ukamilishaji.
baadhi ya madarasa 8 yote yamekamilika na shule imeanza, imesajiliwa na imeanza kwa kidato cha kwanza, lakini kuna
Ambacho hakijakamilika ni nini?
maabara ziko kwenye hatua ya ukamilishaji, lakini jengo la utawala bado halijakamilika Na majengo mengine.
Jengo hili lingeshakamilika muda mrefu. Mmetumia milioni 935 kujenga maabara na vifaa vya maabara kwenye shule za sekondari. Aliwaambia nani mtoe hela kwenye jengo la halmashauri kupeleka kwenye madarasa?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, hiyo ilitokea wakati wa ujenzi wa awamu ya kwanza wa jengo hili mwaka 2018, 17 18.
Ndio mlichukua hela hapa mkapeleka huko.
Ndio ilivyokuwa, Mheshimiwa Waziri.
Haya, okay, ilikuwa kipindi kilichopita, ulikuwa hujaja. Lakini si ndio mkurugenzi?
Ndio.
Ulifuatilia?
Nilifuatilia, Mheshimiwa Waziri Mkuu, na ndio maana tumefanya jitihada za kukamilisha jengo hili kwa kutambua uhitaji, lakini tumekuwa tukitenga fedha kwenye bajeti ya halmashauri ili tuweze kupata fedha, na sasa tumepata fedha za awamu ya mwisho kwa ajili ya ukamilishaji wa hili jengo.
Hizi fedha ambazo tumezileta hapa mwezi wa 12 jengo hili milioni 170 na tukaleta mwaka huu mwezi wa 8 milioni 750 zipo?
Fedha ambazo zipo ni milioni 750 ambazo tumezipokea kwenye mwaka huu wa fedha.
Na hizi za mwaka 2022 milioni 170
Ni milioni 750. Hii ni awamu ya pili ya milioni 750. Tulianza na bilioni 1 kutoka kwenye hatua ambayo jengo lilikuwa limesimama, tukapokea.
Ndio, tukaleta bilioni 1 tena pointi 9, tukaleta milioni 170, tukaleta milioni 750. Na jengo hili la bilioni 400 na ngapi tumeshatumia milioni 300. Zilizobaki zipo.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, fedha zipo na zitakamilisha ujenzi huu. Changamoto ilikuwa ni wakati jengo hili linaanza.
Tatizo kwenye halmashauri yenu, kila kitu kiko kwenye ukamilishaji kutoka mwaka 2021. Tatizo ni nini? Fedha unaitunza pale ya nini? Mweka hazina upo? Mweka hazina, kwa nini nyie hamtumii fedha? Mnaacha wananchi hawapati huduma, miradi haikamiliki, nyie mnaweka fedha hapa kwa nini? Kwa nini fedha hizi hamtaki kuzitumia?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa maana ya fedha zilizotoka serikali kuu zimeisha. Lakini Zimeisha, lakini kwa maana ya mapato ya ndani tumeteka milioni 50.
Kwa hiyo fedha hazipo.
Tumetenga milioni 50.
Ngoja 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 ngoja. Subiri subiri. Mkurugenzi wako amesema fedha, wewe unasema
Kwa maana ya 700, kwa maana ya 750 ipo ili tuliyopokea mwaka huu.
sio hizi tu, mpaka za hospitali ya wilaya.
Za hospitali ya wilaya, Mheshimiwa Waziri, zimekwisha. Ila tumetenga.
Sikiliza bwana, nyie msinisumbue. Mimi nataka kuleta machinery huko ichungulie huko ndani kama fedha hii ipo. Kamanda wa TAKUKURU mkoa, ingia hapa. Wakati anaingia hapa, wewe mweka hazina na mkurugenzi wako, hebu kaeni pembeni kwanza, msije mkaingilia uchunguzi.
Sawa.
Alafu tutapata majibu. Haiwezekani halmashauri hii kila mradi ukamilishaji, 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 vitu haviendi. Alafu mnasema fedha ipo. Mtu wa manunuzi anasema tumenunua. Si mtu wa nani anasema tumeandika juzi dokezo. Wewe unasema hazipo, mkurugenzi anasema zipo. Sasa ili tujue kama zipo, mimi naleta chombo cha serikali kuja kuchungulia kama ziko. Ili mradi leo msije mkaingia ofisini mkaanza kuchezea makaratasi, mkae pembeni mpaka hao wamalize, ndio tutawaruhusu kurudi au kuendelea kukaa nje. Kwa hiyo wewe mweka hazina na mkurugenzi wako msiingie pale ofisini mpaka kamanda TAKUKURU amalize kazi yake. Mtakuwa mnaitwa kwa kujibu maswali ya hoja ambazo kamanda TAKUKURU ataweza kuziuliza. Kamanda TAKUKURU mkoa, kamilisha hiyo kazi kwa haraka sana. Kamilisha hiyo kazi kwa haraka sana. Hatutaki watumishi ambao tunawatuhumu wakae pembeni kwa muda mrefu. Lakini halmashauri hii ina miradi mingi. Nitakupa orodha ya miradi yote ambayo inasema ukamilishaji, ukamilishaji, ukamilishaji. Fedha ipo, miradi haiendi. Majengo mengine yako kwenye msingi. Hatuwezi kwenda kwa utaratibu huu. Rais wetu mnamsikia kila siku anasema tunapeleka fedha nyingi, na wilaya nyingine zinasema tumepeleka mabilioni mengi. Na mimi nimepita kwenye halmashauri za wenzenu, EMD imekamilika, nyie hamjakamilisha, mmelazimika kupeleka vitu ndani vumbini. Huo ni uharibifu wa fedha milioni 570 ambazo tumezileta hapa. Mheshimiwa Naibu Waziri amesema hapa tumeleta fedha.